Tumekuona mara nyingi sana ukiwa muumini, naweza kusema mwaminifu wa haki, lakini wa amani. La msingi ukiwa unatanguliza haki. Umehubiri sana haki. Kuna kilichobadilika huko nje?
Nafikiri hakuna mabadiliko yanayoonekana. Ujumbe wangu mara nyingi kila nilipoongea nilisema turudi mezani, tuchore ramani upya, tuanze upya, nikiwa na maana kwamba tuingie katika maridhiano. Baadhi ya watu wamenibeza kwamba maridhiano ya kitu gani, sijui kitu gani, ngoja tusubiri uchaguzi uishe halafu ndipo tutafanya maridhiano. Wanasahau maridhiano kabla ya uchaguzi yanaweka msingi wa maridhiano baada ya uchaguzi. Kuruka maridhiano kabla ya uchaguzi, ukisubiri kufanya maridhiano baada ya uchaguzi, unakosea sana, kwa sababu katika nchi ambazo mimi nimesoma swala hili la maridhiano, maridhiano baada ya kosa kutendeka, baada ya mambo kuharibika. Kwa mfano, watu wameuawa, wametekwa, wamepotea, hata makaburi yao hatuyajui. Kwa mfano, ukisema maridhiano baada ya uchaguzi, hakuna unachoweza kumridhisha mtu ambaye amempoteza mwenzi wake. Huwezi kurudisha ule uhai. Lakini kama ni swala la mtu amenyang'anywa mali, amefilisiwa, maridhiano manake ni kumfidia, mali zinarudishwa, lakini uhai je? Sasa vitendo hivi vya kupoteza uhai wa watu, kuwatia vilema, kuwapoteza, maridhiano baada ya uchaguzi hayawezi kusaidia, kwa sababu nimeona maridhiano, watu wengi tunapozungumzia maridhiano baada ya uchaguzi ni ya kubali yaishe, basi tuanze upya, hivyo hivyo tu, so simple. Sasa hiyo haiwezi kusaidia.